Vifaa vyote ambavyo nitavikabidhi naomba vitumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hii isitokee mwenyekiti wa jimbo mtu akaja akasema nimekopa saruji hii, nimekopa matofali haya, nimekopa gari moja ya jiwe kwa kufanya shughuli nyingine yoyote. Hizi zote vifaa vyote vitakavyokabidhiwa viende kwenye shughuli iliyokusudiwa. Anayetaka kukopa asikope hapa, aende akakope kwa mwenyekiti wa mkoa, atamkopesha. CCM oye! Lakini hivi mwenyekiti wa jimbo nikisikia kimekopwa hichi, mwenyekiti, mimi nitashughulika na wewe, lakini nakuamini mwenyekiti, kwa madhubuti wako hutaruhusu hili jambo, kwa sababu sote tunapenda Chama cha Mapinduzi kiwe na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na huu ni mkakati wa chama, na mimi naamini jimbo hili la Chaani litaendelea kuimarika sana, kuhakikisha kwamba jimbo hili linaendelea kuwa ni jimbo la Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chote. Tumepata viongozi ambao viongozi wetu wa jimbo wanafanya kazi kubwa sana, na mimi nataka niseme viongozi hawa lazima tuwashike mkono, tuhakikishe tuache maneno, tuache majungu na tuache makundi, tuhakikishe sote tunakuwa pamoja, tunaunga mkono juhudi zao kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji uliofanywa ndani ya jimbo hili ni mkubwa sana. CCM oye! Najua na mimi naondoka hapa nikiwa na faraja kubwa ya kuona wanachama, viongozi tunafanya kazi pamoja, na zile changamoto nataka niwahakikishie viongozi, tumekubaliana yale mambo madogo madogo yamemaliza kabisa, tunakuwa pamoja kutekeleza ilani ya chama chetu. Hakuna mtu wala hakuna chama ambacho kitakizidi Chama cha Mapinduzi. Tutimize wajibu wetu, tuwe watulivu, tuishi kwa amani, tusimamie vijana wetu katika ngazi zote, na tusimamie yale mambo mengine ya kimaadili na vitu vingine, ili vijana wetu wakuwe katika makuzi mazuri. Niwahakikishie serikali zenu zote mbili ziko imara sana chini ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, wako imara sana na wako tayari kuendelea kuleta maendeleo, ikiwemo maendeleo katika jimbo letu hili la Chaani. Msisikilize kelele huko nje, hao wanaotaka kiti wanasema wao wanataka mamlaka kamili, sio wanataka kiti. Viti vipo shule, sisi tumeweka kila shule kuna viti zaidi ya 2000. Wakitaka na meza pia zipo. Wananchi hawa hawahitaji kiti, wananchi hawa wanahitaji maendeleo, na maendeleo haya ambayo tumeyazungumza hapa ndani ya jimbo la Chaani. CCM oye!